Ya Champions League.
Yeah.
Draw ambayo mmepangwa kundi A.
Yeah.
Reaction yenu baada ya kuona lile kundi mmefurahi ikiwemo wewe.
Yeah.
Nataka ueleze mashabiki wa Yanga ni kwa kiasi gani umepokea kile ambacho mmekiona.
Always, yeah. Kwanza si mara ya kwanza. Always Young Africans Sports Club kwenye draw zetu huwa ni watu wa kufurahi. Sijui watu mnapimaje, lakini sisi hata kuingia hatua ya makundi sisi tunahesabu kama ni sehemu ya kufanikiwa yale malengo ambayo taasisi tunakuwa nayo. Hii hatua ya makundi miaka 10 nyuma hata nafasi ya kukaa kwenye viti hapa kuiangalia tulikuwa hatupati. Kwa hiyo tuna kila sababu kama Young Africans kufurahia kila hatua ambayo tunaipiga kama taasisi. Lakini tumefurahi kwa sababu kundi ni zuri. Kundi ni zuri, tunacheza na wapinzani ambao wote tunajuana nao. TP Mazembe tumekutana naye kwenye Confederation. Al Hilal wakati huo tunarudi kwenye Champions League. Slogan yetu ya tutawapiga kama ngoma, wakaenda wakatupiga sisi wakatutoa. Huyu MS Alger nafikiri tumecheza naye miaka ya nyuma kidogo huko, kipindi kile tulichukua chuma 4 nafikiri kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Kwa hiyo sio timu ambazo hatujuani. Wote tunafahamiana. Ni kundi ambalo kwenye makaratasi kwa mashabiki wengi wa soka hapa Tanzania ni kama kundi rahisi hivi. Lakini ukiangalia Mazembe amefanya improvement kwenye timu yake, Al Hilal amefanya improvement kwenye timu yake. Huyu MS Alger alikuwa hachezi muda mrefu kwenye competition kama hizi, lakini kuna investment kubwa kaifanya na ameweza kurudi kwenye ubora wake. Yupo pia kwenye group stage ya Champions League. Ni kundi gumu, lakini quality yetu ya Young Africans ndio inatupa jeuri ya kuamini kwamba inawezekana. Yaani inawezekana kabisa kupata matokeo mazuri kwenye kundi hili na tukafuzu hatua ya robo finali. As long as mechi ya kwanza tutaanzia nyumbani dhidi ya Al Hilal. Na hii ndio mechi ambayo inatupa direction, kwa sababu mechi hii tukicheza tukifanikiwa kupata pointi 3 inshallah, mechi ya pili ni dhidi ya wale wa Algeria wale. Ndio mechi ya pili ya Mesaji. Kwa hiyo tukiweza kupata hizo, maana yake tunayo nafasi nzuri ya kufuzu kwenye kundi hili. Mimi sitaki sana kupiga ramli. Mimi ni mtu ninayeamini kwenye uhalisia. Na ndio wito wangu kwa mashabiki, wanachama wa klabu yetu Young Africans, tuweke sasa nguvu na maandalizi, kwa sababu Novemba haiko mbali. Tuweke nguvu na maandalizi, na Mungu amejalia mchezo wa kwanza ni nyumbani. Twende tupeleke ujumbe wetu Afrika kwamba msimu huu tumerudi kivingine kwenye hatua ya makundi na tupate matokeo mazuri. Mwaka jana mechi ya kwanza ya makundi tulipata sare. Tena tulisawazisha dakika za mwisho dhidi ya Al Ahly. Mwaka huu tusirudie hayo makosa. Tuliona ilivyokuwa ngumu unapoteza confidence unapopata sare ya kwanza nyumbani. Kwa mwaka huu tujiboost wenyewe, tuende tukaujaze uwanja, tushangilie timu yetu. Tukipata tatu za kwanza inshallah confidence itakuwa kubwa na tuko tayari sasa kwa michezo inayofuatia. Kwa hiyo ni draw nzuri na tumeifurahia kwa sababu sisi ni watu wa kufurahia kila hatua ambayo tunaipiga.
Ali, licha ya kuwatahadharisha mashabiki kwamba sio kundi rahisi, inaweza kuwa ni faida kwenu kwa sababu mmemwona Al Hilal mwanzo tu wa msimu amecheza hapa Dar es Salaam.
Yeah. Al Hilal wa mechi za kirafiki hawezi kuwa Al Hilal wa mechi za mashindano. Na Al Hilal amecheza na timu mbovu hapa alivyokuja kwenye mechi za kirafiki. Huu ni ukweli, amecheza na timu mbovu mbovu hapa na akaweza kurudi na kufanya matokeo akawa sare. Sisi tunamfikiria Al Hilal kama mkubwa mwenzetu kwenye Champions League, kwa sababu huku timu ndogo hazipo, huku ziko timu kubwa. Kwa hiyo mkubwa mwenzetu kwenye Champions League hatuwezi kwenda naye kimasihara masihara kwa mahesabu ya mechi za kirafiki. Iko timu moja hapa Tanzania iliiona timu moja kwenye mechi za kirafiki ikaleta masihara, mwisho wa siku ikatolewa. Hii mnafahamu. Azam Football Club hapa walikuwa wanajiandaa na Champions League, wakamuona Apere kwenye mechi za kirafiki, sijui wakamuona ni mpinzani wa kawaida, lakini kwenye Champions League ilipokuja tu akabadilika APR akamtoa Azam. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumpima Al Hilal kwenye mechi za kirafiki tena dhidi ya timu mbovu tukasema ndio kiwango chake. Tunaamini Al Hilal alikuwa anajiandaa na Champions League na sisi tunampima katika kiwango hiko. Hatujui atachagua uwanja gani. Hatujui atachezea Sudan, atachezea Mauritania ambako anacheza ligi sasa hivi, lakini sisi kama tukipewa nafasi ya kumshauri atupeleke Rwanda.
Kigali Stadium.
Atupeleke Kigali pale Amahoro. Uwanja wa Kigali ni uwanja wa preliminary. Atupeleke pale Amahoro. Sisi kama Yanga tutafurahi kwa sababu mwenzake mmoja wa Sudan alitupeleka pale tukamfunga. Huenda yeye akajitetea. Kwa hiyo tunakuomba Al Hilal kote ulipo, Najua huwezi kuingia chaka ukachagua kwa Mkapa, yaani upige na Yanga mechi mbili kwa Mkapa, hilo huwezi kufanya. Basi tupeleke Rwanda, tuna mambo yetu mengine pale tunataka tukayafuatilie. Maana muda ushapita eh?
Alishindwa kule. Ameshindwa Azam pale Amahoro.
Al Hilal huyo.
Kwa katika hatua hii leo katika upangaji wa makundi tuna Tanzania tuna timu mbili. Unaona timu hizi mbili tukienda moja kwa moja makundi.
Tanzania ina timu moja tu kwenye CAF Champions League, na ndio ambayo mimi msemaji pekee ambaye nawakilisha ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati naweza kuzungumzia. Mimi kwa heshima yangu na hadhi yangu siwezi kuzungumzia mashindano madogo madogo. Nafahamu Tanzania kwa ukubwa wake, taifa linaloheshimiwa kimpira sasa hivi linawakilishwa na klabu kubwa inaitwa Yanga, na ndiyo klabu pekee inayobeba heshima ya Afrika, heshima ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Michuano mingine ambayo hakuna bingwa hata kwa bahati mbaya haiwezi kuzungumziwa na mimi na haiwezi kuwa story ya Watanzania. Watanzania akili yao ipo kwenye Champions League na wanafahamu Yanga yuko pale na wanaiombea dua Young Africans iende kwenye hatua ya robo finali. Mamelodi ameruka. Insha Allah tutapambana, tutakutana naye tena.
Hata robo huko.
Yaani popote pale.
Ali, umekuwa ukitabiri mara kadhaa na tumeona ukipatia utabiri wako, lakini watu wanajiuliza mbona hujawahi kutabiri kwa Young Africans? Baada ya hii draw unaweza kuwaambia nini ambao wanasema hujawahi kutabiri?
Mambo ya Yanga hayahitaji utabiri kwa sababu yanajulikana. Yaani maana kumwambia mtu kwamba Yanga itamfunga mtu goli 5, utaonekana wewe sio mtabiri. Yaani kitu ni obvious. Yaani kwamba mtu utakula mchana, utakula usiku, utakunywa chai, yaani vitu vya kawaida. Umeelewa bwana? Ama mtu ukimwambia mtu ni vitu vya kawaida. Wewe unamwambia Yanga atashinda. Very obvious.
Unaona unaondoka na nani kwenye kundi?
Utabiri vitu
Unaona unaondoka na nani kwenye kundi? Unaondoka naye nani?
Mimi sitaki kuwapigia hesabu. Mimi ikibidi kuondoka mwenyewe nitaondoka mwenyewe. Mimi najiwazia mwenyewe, kila mtu ya Arabi nafsi yake. Mimi nitakwenda kucheza. Mwaka jana nilifuzu na mechi moja mkononi, mwaka huu niongeze ubora, nifuzu pengine hata mechi tatu za kwanza, pointi 9 tayari na uhakika wa kwenda robo finali. Kwa hiyo mimi najiwazia mwenyewe naondokaje kwenye kundi langu.
Sawa Ali, tunafahamu mmepangiwa na TP Mazembe. Lakini sasa hivi TP Mazembe imeimarika kweli kweli, tofauti na kipindi kile mliwapiga nje ndani.
Nje ndani.
Tutegemea kuona ubora ule wa Young Africans ikifanya vile ambavyo imezoea kufanya ilifanya kwa msimu huu.
Sasa ndugu mwandishi, naomba niligeuze swali lako. Toka TP Mazembe alivyopigwa nje ndani na Yanga, umesema ameimarika. Ni sahihi. Yanga iliyompiga Mazembe nje ndani, wewe unaionaje? Imeimarika haijaimarika?
Tuzungumzie TP Mazembe.
Umesema Mazembe baada ya kupigwa nje ndani kaimarika. Yanga iliyompiga Mazembe nje ndani iko pale pale au imezidi kuimarika?
Wewe ndio utajibu.
Mazembe umeionaje imarika? Yanga huioni. Yaani Mazembe Kongo umeiona, timu yako ya nyumbani huioni. Mwandishi bwana, vipi bwana?
Ali, mwezi huu wa 10 ni kama mnakuwa na ratiba ngumu sana, mbili mcheze dabi, alafu pia kuna mchezo wa kwanza wa makundi dhidi ya Al Hilal. Zungumza na mashabiki
Makundi sio mwezi huu, ni Novemba. Kwa sababu mwezi wa 11 mwishoni, si ndio? Mwezi huu mwishoni?
mwishoni.
Sidhani.
Mwezi huu
Mwezi huu mwishoni.
Fuatilieni vizuri. Sidhani.
Mechi ya kwanza.
Sidhani, bado endelea kubisha. Fuatilieni vizuri Novemba, kwa sababu ya michuano ya nini? Kuna ratiba ya CHAN imekuja, kuna qualification zake. Ndio maana michuano hii ya group stage imesogezwa mbele, ni Novemba. Alafu rekebisha kauli yako. Yanga hana mechi ngumu mwezi wa 10. Rekebisha hiyo kauli. Yaani huwezi kuja makao makuu ya klabu ukasema kuna mechi ngumu.
Dabi 19.
Hatuna mechi ngumu sisi mwezi wa 10. Tuna mechi za kawaida za ligi za kuchukua pointi 3 kuendelea kukaa juu pale kileleni.
Dabi ni mechi ngumu hadi.
Nasemaje? Yanga hatuna mechi ngumu Oktoba. Toeni hiyo kauli. Yanga hatuna mechi ngumu Oktoba. Tuna mechi na Simba, tuna mechi na JKT. Hamna mechi ngumu hapo Oktoba. Yaani huwezi ukasema wana Yanga wakose usingizi eti kwa mwezi Oktoba. Hamna mechi ngumu Oktoba, kuna mechi za ligi dhidi ya Simba na mechi ya JKT basi. Hamna mechi ngumu hapa kutisha watu. Mechi ngumu tutakutana nazo huko finali Champions League. Hapa mwezi wa 10 Oktoba, hapana mechi ngumu.
Chekea kabisa.
Hapana mechi ngumu, ni mechi za ligi ambazo sisi tutakwenda kuchukua pointi 3 inshallah.
Matelezi.
Basi.
Wenyewe wanawasikia lakini wanawasikia wenyewe ambao mnawaambia hamna mechi ngumu.
Na ulisema matokeo unayo eh?
Ni huyu akuwepo jana. Matokeo ya tarehe 19 ninayo.
Tudokeze kidogo.
Matokeo ya tarehe 19 ninayo. Ila kwa sababu za kiusalama siwezi kuyasema leo. Sasa nikayasema leo, kesho mkasikia watu wanataka kuandamana, kesho ninayo.
Kipindi cha kwanza tuambie kitakuwaje.
Matokeo ninayo. Ninayo. Na ninaona uwanja wa Benjamin Mkapa kipindi cha pili dakika ya 70 upande mmoja ukiwa haupo.
Upande wa mtani sasa.
Kwa kodi moja hiyo, baki nayo. Dakika 70.